Mheshimiwa Daktari Doto Biteko, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametusaidia afya siku ya leo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, jiji la Arusha ni jiji la pilikapilika, jiji la kibiashara. Lakini hata hivyo tumesema ujio wako kwetu sisi ni furaha, lakini pia ni kusherehekea siku ya Muungano. Muungano oye! Arusha oye! Dr. Biteko oye! Mheshimiwa Makonda oye! Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi na sehemu mbili. Ya kwanza, kuna zawadi imeandaliwa na jiji ambayo ataitoa mzee wetu Mzee John Olesie Leiza. Kama ameandaliwa basi afike hapa, lakini pia nitatoa taarifa kwa kifupi sana. Hii ni kwa sababu viongozi waliotangulia kutoa salamu wamesema baadhi ya miradi ambayo ni mingi, na wamekiri kwamba hata siku nzima wakiwasilisha miradi hiyo haitawatosha. Lakini mimi kwa wilaya yetu tumeiandika, iko takribani miradi 151. Hii inatokana na fedha zinazotolewa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kuanzia mwaka 2021 hadi 2024-25 jiji au wilaya imekusanya takribani shilingi bilioni 624, na kati ya hizo bilioni 359 ni makusanyo ya jiji letu la Arusha, na yote hizi fedha zote hizi zimeenda kutekeleza miradi hiyo 151. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Miradi hii tumeandika, tuna taarifa zetu mbili, kubwa pamoja na ndogo. Pia pamoja na miradi hii iko maeneo ambayo tumetekeleza kutokana na maelekezo yenu viongozi wetu wakuu, kuanzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kwanza, maandalizi ya kuelekea uchaguzi ambao tunaelekea kwenda kufanya uchaguzi mkuu hapo Oktoba 2025. Katika maandalizi haya, kwanza tumejikita kwenye kauli mbiu isemayo jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Na mimi nikuhakikishie wilaya ya Arusha ina amani, ina utulivu, na tunaendelea kuungana na kushikamana pamoja viongozi wote wa ngazi ya wilaya, pia tukishirikiana na chama chetu cha Mapinduzi ngazi ya mkoa na wilaya. Asante. Katika hayo tunaendelea kutoa elimu ya lishe kwa afya bora na imara na mapambano dhidi ya rushwa, lakini pia mapambano dhidi ya ugonjwa hatari wa ukimwi na mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na mapambano dhidi ya malaria. Haya tunaendelea kutoa elimu. Tumegawanyika vizuri sana, kuna wataalamu wanaendelea kutoa elimu hii, lakini kuna vipeperushi mbalimbali ambavyo tunabandika katika hali ya kutoa elimu. Lakini pia tunazingatia kampeni ya upandaji wa miti na matumizi ya nishati safi. Mimi nikushukuru wewe binafsi, leo umegawa kwa baadhi tu Ya mama lishe na baba lishe, mitungi ya gesi. Lakini mimi niseme katika wilaya hii ambapo nimetembea sehemu mbalimbali, tumeendelea kusisitiza jambo hili la matumizi ya nishati safi, ikiwepo maeneo ya magereza, lakini shule zetu za sekondari na shule za msingi. Lakini pia kama sio hivyo tu basi, Mheshimiwa Mkuu wa mkoa wetu Paul Makonda ametuongoza kwamba mambo haya ya nishati safi inawezekana kuyatumia. Tumeonyesha mfano wa kuchoma nyama kwa hawa wachomaji nyama wetu kwa kutumia nishati safi, na ambapo ameelekeza kwetu sisi wakuu wa wilaya kuendelea kuhamasisha na kugawa majiko kwa ajili majiko ya nishati safi, ikiwepo umeme, gesi na mkaa katika sehemu chache, mkaa ambao mkaa poa unaitwa au kuni poa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kimsingi limepata mapokeo makubwa kutoka viongozi wetu, na wewe umepata taarifa hapa. Mheshimiwa mbunge amesimama hapa, amekuwa mstari wa mbele katika hilo. Mheshimiwa Paul Makonda amekuwa mstari wa mbele, na kila siku tunasimama naye, tunafanya naye kazi kuhakikisha kwamba tunafikia hali ya juu ya matumizi ya nishati safi. Hali ya upandaji miti, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sisi tunaendelea kupanda miti na kiongozi hapa Mheshimiwa Maximilian ambaye ni naibu meya wetu, katika hili amesimama imara, amekuwa mstahiki meya, amesimama imara kwa maana yeye ni champion wa upandaji miti na ametoa kielelezo sahihi na amerithi kutokana na viongozi wetu wakongwe wa staafu. Ndugu yangu Mheshimiwa Mwamli pale ni kiongozi wetu, ametuongoza katika sehemu mbalimbali, na urithi huu tunasema tutaendelea na tutasimamia, na sasa hivi tunakaribia kuvuka lengo lile la kitaifa la kupanda miti 1500 katika milioni 1.5 katika wilaya yetu ya Arusha. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii sasa kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe binafsi, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wangu wa mkoa, ambaye tangu amenipokea hapa amenipa vitu vya kusimamia, ni pamoja na haya niliyoyasema, matumizi ya nishati safi, lakini usafi wa jiji na maeneo yake, lakini pia kuwaunganisha watu katika jamii hii. Nikuhakikishie kazi hizi nitazifanya kwa umahiri wangu wote na kuhakikisha wilaya ya Arusha itakuwa na amani na utulivu na itapendwa na kila mtu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sasa basi, mengi yamesemwa na viongozi wetu, mimi nimeandika, nitakukabidhi taarifa ambayo ukiwa safarini utakuwa unaisoma, basi yale mapungufu utaturekebisha na kutuelekeza. Tuko tayari kusikiliza maelekezo yako, lakini pia nitumie nafasi hii sasa, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wetu, zawadi nimkaribishe kwanza zawadi mzee wetu Joni. Joni ana zawadi ya kukupatia wewe. Njoo. Itole maelezo.
Ole biteko tobiko. Ole biteko tobiko. Basi waziri, naibu waziri mkuu, kipekee kabisa nikukaribishe mkoa wa Arusha, karibu sana. Wana Arusha wanakupenda sana. Wamekupa zawadi ya ng'ombe kwa maziwa ili utakapokwenda kuona ile ng'ombe au kunywa maziwa, wana Arusha uwakumbuke. Kwa hiyo naomba nisichukue muda wako Mheshimiwa Waziri, nikukabidhi zawadi hii. Hii kamba si ya kwenda kujinyonga, ni ya kwenda kufuga ng'ombe. Kwa Kwa hiyo naomba nikukabidhi Mheshimiwa Waziri